Nimtaje Mheshimiwa Tarimba Gulam Abbas, Mheshimiwa Deo Sanga, Mheshimiwa Bahati Ndingo ajiandae.
Nikushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi niweze kulihutubia taifa kutoka bungeni. Awali ya yote nipende kuwapongeza waheshimiwa mawaziri wawili ambao wametuletea mapendekezo ya mpango wa maendeleo na vile vile mapendekezo ya mwongozo wa maandalizi ya bajeti. Naweza nikasema kwamba haya mambo mawili ambayo yameletwa mbele yetu yanalenga kuwatafutia Watanzania maisha bora kwa Watanzania wote. Kadhalika inaweka misingi inayohusu utawala bora katika taifa letu na vile vile utawala wa sheria. Na tatu, mipango hii yote inalenga kujenga uchumi imara kwa watu wetu, lakini vile vile kwa taifa, na kutuwezesha vile vile kuweza kuhimili mashindano ya kiuchumi ambayo yanatokea duniani. Mheshimiwa Mwenyekiti, Tanzania inakuwa kwa haraka sana katika masuala mazima ya kiuchumi, na tunaambiwa kwamba uchumi wa nchi yetu unafikia asilimia 5.8 ukuaji wake, na hata World Bank wanaangalia uwezekano vile vile tunaweza tukafikia asilimia 6. Haya ni mipango mizuri ambayo inatokana na Mheshimiwa Rais, na lazima tumpongeze Mheshimiwa Rais kwa kuweza kutuwekea mifumo ambayo yanahakikisha Tanzania inaendelea kutajwa na kutajika. Na sasa hivi tunasikia Tanzania ni moja kati ya nchi 10 barani Afrika inayofanya vizuri katika uchumi wake. Mheshimiwa Mwenyekiti, nashawishika kwamba kuna uwezekano mkubwa wa kufanya vizuri zaidi ya hivi ambavyo tunavyofanya hivi sasa hivi. Na kauli yangu hii naiangalia ninapofanya mlinganisho wa uwiano wa kodi na fedha zile ambazo tunazoziita za uchumi GDP. Tanzania sasa hivi tumepiga hatua kutoka asilimia makusanyo yetu au uwiano kutoka asilimia 11.8 mwaka 22-23 na kufikia sasa asilimia 12.5. Hongereni sana Mheshimiwa Mwigulu, hongereni sana serikali na ndugu yangu Kitila Mkumbo kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya. Sasa tukiangalia mpango wa uchumi wa miaka 5 ambao unakwenda kutamatika mwakani, tulikuwa tumeazimia tufikie uwiano wa asilimia 14 na sasa tuko 12.5. Sasa sijui serikali itakuja na mpango gani thabiti ambao utatuhakikishia kwamba yale malengo tuliyoweka ya kufikia asilimia 14 tunayafikia. Na ni ndoto yangu kuiomba serikali ije na mipango ambayo itatupeleka hadi asilimia 15, kwa sababu kwa mujibu wa Benki ya Dunia uwiano wa asilimia 15, ile ratio ya tax to GDP ya asilimia 15 itatuondolea umaskini katika nchi hii na itaukuza uchumi wetu, na hiyo inawezekana. Nasema hivi, nataka niguse jambo moja dogo sana, lakini ni kubwa unapoliangalia katika masuala mazima ya kukuza mapato ya serikali. Katika ufanyaji wa biashara, wafanyi biashara wanapolipa kodi, ni kawaida wanatakiwa wafanyiwe kitu kinachoitwa tax audit. Maana yake ni kuleta uhakika kwamba TRA inapitia kodi zote zilizolipwa na mfanyabiashara yule, na hatimaye kuweza kuangalia maeneo ambayo pengine kodi haikulipwa kiukamilifu. Naomba Mheshimiwa Mwigulu unisikilize vizuri tafadhali sana. Hayo mazungumzo unisikilize vizuri, kwamba sasa hivi utaratibu wa TRA, ukishafanya biashara na ukimpelekea hesabu zako za mwaka zilizokaguliwa, yeye atakaa akusubiri mwaka wa pili haji, mwaka wa tatu haji, anakuja ukishakamilisha hesabu za miaka mitatu. Binadamu siku zote Huwa anafanya makosa mengine ya makusudi na mengine ya kupitiwa. Sasa wakikufanyia tax audit ya miaka mitatu, unaweza ukajikuta umefanya makosa mengi ambayo yana attract, yanaleta adhabu, yanaleta na interest ndani yake, kiasi kwamba deni ambalo ulikuwa ukidaiwa linakuwa kubwa na huwezi ukalihimili kama mfanyabiashara. Kuna mambo mawili yanatokea. Namba moja, unamlazimisha mfanyabiashara ambaye anataka naye kuishi azungumze na watu wa TRA. Tumeona wengi sisi ni wafanyabiashara humu ndani. Unapelekwa kwenye kona, lazima uzungumze, na ninaposema kuzungumza nafikiri mnanielewa. Na ili uishi lazima uzungumze, na ukizungumza angalau unapata unafuu. Sasa mimi ninachojaribu kusema hapa ni nini? Kama tunahitaji kodi za serikali na fedha za serikali ziingie serikalini kwa wakati, kuna ugumu gani kufanya tax audit ya kila mwaka? Jibu, wengine wanaweza kuambia wafanyikazi hawatoshi. Yawezekana vipi leo tukawa na maendeleo, afisa maendeleo kila kata? Tunaweza tunao watu hao, tuna afisa sijui gani, tuna afisa gani, lakini muelewe kitu kikubwa ni mkusanyaji wa kodi za serikali kwa usahihi na kwa wakati. Sasa watu hao sisi hatuna wa kutosha, ni afadhali tukajihakikishia tutafute watu wa kutosha kuhakikisha kwamba wafanyi biashara wanakuwa assessed kila mwaka na kodi zao zinalipwa kila mwaka. Kwa sababu gani? Kwa sababu zile ni fedha za serikali unaziweka. Ukimbambikizia mtu kodi na hakuridhika, ndio sababu wanakwenda kwenye mahakama. Hela za serikali zinaendelea kukaa kule, na ubaya zaidi wanaolipa vizuri ndio wanaokamuliwa sana. Sasa mimi ushauri wangu, serikali ijikite kwenda kuangalia mambo mawili. Number one, kuja na mipango ambayo kweli itakwenda kutupandishia uwezo mzuri wa kukusanya fedha za serikali kwa maana ya kodi. Lakini la pili, mlete mfumo wa kuwa na tax audit ya kila mwaka. VAT tuliizungumza sana katika mjengo huu, katika bunge hili, utaratibu wa kudai na kutoa risiti. FD machine zile za kutoa risiti zilianzishwa tangu mwaka 2010, miaka mingi sana iliyopita. Kauli ni kwamba tutoe elimu na elimu inatolewa. Sasa hii kama ingekuwa ni elimu hata ya PhD, saizi mtu akishamaliza hata PhD sijui ngapi. Si rahisi mtu kulipa kodi anavyopenda kwa sababu unachukua hela yake. Hivyo kungekuwa na mifumo ya kidijitali, tujifunze waliofanya vizuri katika VAT, kuwa na mifumo mizuri ya kidijitali inayomlazimisha mtu kutoa risiti. Tuondokane na swala mpaka uombe. Kuna utaratibu upo, stock management. Nendeni mkajifunze katika nchi ambazo zinafanya vizuri katika vitu kama hivi. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niende kwenye swali la pili, na hapa nataka tujikumbushe muasisi wa taifa letu Mheshimiwa Julius Kambarage Nyerere aliwahi kuyasema maneno haya miaka takriban 50 iliyopita. Alikuwa anasema ili tupate maendeleo, akaweka vitu vinne na kila mtu anajua humu ndani, naomba niviseme: ardhi, siasa, watu, ardhi, siasa safi na uongozi bora. Katika kipindi tulicho nacho sasa hivi, najua watu wapo, ardhi ipo, vitu viwili tu vya kujiuliza. Je, tunayo siasa safi? Tuna uongozi bora? Nataka niwaambie taifa la Tanzania linapita katika kipindi kizuri sana ambapo vitu vyote vinne vipo. Watu tupo, ardhi ipo, siasa safi. Hiyo tena huwezi kuuliza. Ndani ya Chama cha Mapinduzi tuna siasa safi. Lakini ukiangalia uongozi bora, tuna uongozi bora sana katika kipindi hiki cha Mama Samia Suluhu Hassan. Let's take advantage, tuchukue muda huu kuimarisha zaidi uchumi wetu. Na katika pointi hii naomba nizungumzie jambo langu kule la jimboni ambalo linaweza likatumika Tanzania. Kinondoni ni eneo ambalo linakuwa haraka sana kimaendeleo. Kinondoni hatuna ardhi sasa hivi, hata ya kujenga hatuna, ni nyumba ya zamani ujenge mpya. Sasa kwa kuwa shughuli za Kinondoni ni biashara sana, Watu wakinunua nyumba kuzigeuza, na naomba mchukue mfano wa eneo kama la Kijitonyama, limekuwa ni kama mkoa kiuchumi, ni eneo kubwa sana, ni kata tu, lakini ukinunua nyumba pale lazima kuna ule utaratibu, uende manispaa uombe change of land use. Yenyewe ni balaa kubwa sana, inakuchukua muda, inachukua fedha, uzungumze, ufanye vipi. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, mawaziri na serikali mlioko hapa, tengenezeni utaratibu katika mipango ya maendeleo. Angalieni miji inayokuwa kwa haraka, declare, itangazeni miji ile kwamba ni miji, maeneo yake ya makazi iwe pamoja na biashara, ili kuondoa kikwazo cha kuomba idhini ya kubadilisha matumizi ya biashara, change of land use. Hivyo naiomba serikali, eneo anzeni na Kinondoni, limeiva tena, sio Kinondoni kama wilaya, jimbo la Kinondoni limeiva kuanza kulideclare, kutangaza eneo lile kama ni eneo la makazi na biashara na viwanda, ili mtu akinunua nyumba moja kwa moja anachohitaji ni kwenda kupata building permit, avuke ule utaratibu wa kwenda kuomba change of land use. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama tukifanya hivyo, maana yake tutasaidia watu, tutasaidia uchumi, tutaongeza kodi na serikali yetu itafaidi maendeleo kwa haraka zaidi kwa watu wake, itatimiza lile lengo lake. Mheshimiwa Mwenyekiti, unaniangalia muda tayari? Bado sana. Naomba nimalizie na eneo la tatu kuhusu barabara.
Kengele ya pili.
Barabara ni mali ya serikali. Barabara moja, kipande cha kilomita 1 kinafika bilioni 1.2. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni gharama kubwa sana. Kama ni nyumba, nyumba ya maana hiyo. Tunajenga barabara, lakini kuna kitu kimoja very important. Ukarabati wa barabara katika barabara zetu ni very poor, ni mbaya mno. Miaka ya nyuma tulikuwa na kitu kinaitwa PWD, Public Works Department. Kazi yao asubuhi wakiamka wanatembea kwenye barabara, wakikumbana na shimo wanalitengeneza pale pale. Leo hivi barabara za Tanzania zikiharibika zinakaa miaka miwili, mitatu, minne, shimo linakuwa, alafu baadaye wanakuja wakandarasi wale wa kujitegemea, wanakuja pale wanatengeneza leo, baada ya mwezi inaharibika tena. Hali hiyo sio nzuri kwa uchumi wa nchi. Tunatumia fedha nyingi, lakini hatukarabati barabara zetu. Iwe ni TRM, zamani kulikuwa na Trunk Road Maintenance, halafu kulikuwa na RRM, Rural Roads Maintenance. Zote hizi hazipo. Waliopo sasa hivi ni ukandarasi. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali ibadilishe, ifanye utafiti, iangalie ni kwa jinsi gani itakwenda kuboresha barabara zetu ili maendeleo ya taifa letu yaweze yakatimia vizuri sana.
Asante sana Mheshimiwa Abbas Tarimba.
Nakushukuru sana kwa muda huu, naunga mkono hoja zote mbili. Asante sana.